Rais, viongozi mbalimbali wa bunge na mama women rep na wananchi kwa jumla. Hamjambo? Hamjambo? Sisi kama watu wa Kipini, Bwana Deputy President, hatutazungumza siasa yoyote kwa sababu kuna mambo ambayo yametupata saa hii yanashinda siasa, na nataka nikueleze Mheshimiwa Deputy President, kule kwetu kuna ardhi ya mababu zetu zaidi ya ekari 30 ama 40. Tumekaa juzi tunaenda kugawanyana mashamba hapo, kuna mama mmoja anafanya kule conservancy anaitwa Rabia, sijui ni Mshelisheli, sijui ni Mgiriki, simuelewi. Amekuja ameshika ile ardhi yote ni yake. Na kitu cha kusikitisha ni kwamba Kipini, kitu cha kusikitisha ni kwamba sisi tumesimama imara kutetea hiyo ardhi, lakini DC hatusaidii wa Tana Delta, tukaletewa DC wa Tarasaa pia hakutusaidia. Mwisho amekuja county commissioner. County commissioner yani amezungumza na sisi kama kuzungumza na mtu ambaye yuko korokoroni. Anazungumza na sisi maneno mabaya kama hatujui huyo county commissioner wa Tana River. Kwa hivyo niliposikia hii safari nimesema huu ujumbe nikuletee na nakuomba ufanyie kazi, kwa sababu hatutakubali kabisa hiyo ardhi yetu ipotee na huyo jamaa, hatutakubali. Kwa hivyo kabla hatujashikana, nataka wewe uingilie kati, wewe senator, mbunge wetu huyo hapo, muangalie vile mtatusaidia. Tumeelewana? Jambo jingine na ile kwetu Kipini, bahari saa hii inaingia mjini. Bahari, maji ya bahari yanaingia mjini. Pale kunatakikana kujengwa ukuta wa kuzuia maji. Lakini sasa tumezungumza mpaka tumechoka, viongozi hawasikii. Lakini tumesema acha twende kwa Kindiki, tuwasikia Kindiki mambo yake ni super, acha twende. Kwa hivyo tumekuja kwako. Mara nasikia noma sana, lakini haidhuru, ni wewe tu hata kama ni noma. Watoto wetu Bwana Kindiki kule Kipini wakija kuandikwa polisi hapo Gariseni ama kazi yoyote ya serikali hizi za maaskari, wanaambiwa wao ni kwenda Lamu. Wagunya kwao ni Lamu. Wakienda Lamu wakitoa kitambulisho kimeandikwa Tana River, wanaambiwa rudini Hola. Sasa watoto wetu hawapati kazi ya serikali kwa sababu hiyo. Mambo mawili fanya moja. Uhakikishe watoto wetu watachukuliwa kazi, la sivyo utupeleke Lamu ili watoto wetu wapate kazi. Tafadhali.
Asante.
Kwa hayo machache, naona seneta wangu hapa ananisumbua, lakini wacha nimpe heshima yake.
Pole, pole, pole.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Pole. Asante sana. Makofi kwa Hasani. Haya. Haya, haya.
Wamenikumbusha kidogo mheshimiwa.
Sawa, sawa.
Wamenikumbusha watu wa Kipini pale. Kuna barabara kutoka Witu mpaka Kipini. Hii barabara nafikiri mara ya mwisho ililimwa na Kenyatta. Akaja Moi naye akagusagusa kidogo. Mpaka leo hiyo barabara yetu hata kwa panda basikili ntabu, kwa miguu pia ntabu. Kwa hivyo tafadhali Bwana Kindiki, mimi sijui nitarudi lini tena hapa, lakini nitafanya mipango nitakurudia hapa. Haya.
Huyu Hassan Omar ni fire si fire. Ni noma si noma. Ah, sawa sawa. Haya, Mzee Ngonyo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Profesa Ndio, Kindiki, viongozi.
Kwa niaba ya community ya Wagiriama.